Swali jingine nasema ni kina nani ahlu sunnati wal jamaa? Ukisema ahlu sunna, yani wale wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikisemwa aljamaa ni wale waliobaki katika mfumo na utaratibu waliokuwa nao masahaba na tabi'in katika itikadi, katika ibada na mambo yote ya dini. Maadamu umebaki ndani ya ule mfumo waliokuwa nao wao, utaitwa wewe ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Ukitoka tu utakuwa umetoka nje ya mstari, na haitasaidia kujiita, hata ujiite nani, lakini kama si katika uhalisia huwezi ukawa huyo. Kwa hiyo anasema hata mashia wanajiita ahlu sunna, yani wanajiita hivyo. Ni yule Tijani ameandika kitabu, Tijanu Samawi mshia ameandika kitabu Ashiatu hum ahlu sunna, bali ashiatu hum ahlul bid'a, si katika ahli sunna. Vipi atakuwa ahli sunna? Si kweli. Je, wanashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawabu la, wanazipiga vita sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikadhibisha. Tena wakati mwingine wanamsema na kumkufurisha Abu Huraira na kumtuhumu kwamba alikuwa mzandiki, mnafiki, muongo. Kwa nini? Kapokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alisahau. Alipokea hadithi kwamba Mtume alisahau. Hadithi hiyo hiyo iko ndani ya vitabu vyao, wasema maimamu wanaeleza kwamba Mtume alisahau. Nafsi ya hadithi aliyoipokea Abu Huraira iko ndani ya vitabu vyao. Wao kwa mtukana Abu Huraira, lakini kwao hadithi ipo, kwa sababu hawayajui yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Si Abu Huraira alipokea hadithi kwamba Mtume swalla salam aliswali akasahau, wao wanamtukana kikweli kweli. Mayunga kaandika vitabu vya Kiswahili amemtukana. Vipi Mtume swalla salam asahau? Yuko mtu mmoja akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, mshia mmoja Al-Amili, akaandika kitabu Abu Huraira, akaeleza mule ndani mpaka akamwita kwamba huyu ni mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu amesema Mtume swalla salam alisahau kwenye swala. Hadithi hiyo hiyo Ibn Babawayhi al-Qummi ameitaja kwenye kitabu chake, kama si al-Istibsar basi man la yahdhuruhu al-faqih, kwamba Mtume swalla salam aliswali akasahau. Ile ile tena haikutoka kwa Abu Huraira, imetoka kwa maimamu. Sasa mwamtukana mtu bure kwa sababu ya chuki, mwatukana watu kwa sababu wamepokea hadithi za Mtume swalla sallam. Kwa hiyo hii ni tabia yao, wanazikataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema kwamba sisi tunafuata hadithi za maimamu. Lakini sasa ukitazama kwenye Usulul Kafi, hizo hadithi za maimamu zilizomo ndani ya Usulul Kafi, hadithi kwa maana ya hadithi, kwenye kitabu changu Uyahudi Nyuma ya Pazia la Ahlul Baiti, kile kitabu cha pili, nimezitaja zile hadithi. Ali ana hadithi ngapi? Al-Hasan ana hadithi ngapi? Al-Husaini ana hadithi ngapi? Hazifiki 100, na kitabu kina hadithi 16,000. Hadithi za hao wanaitwa maimamu katika maswala hazifiki 100 ndani ya hadithi 16,000. Sasa mnafuata hadithi gani nyinyi? Labda za Alfu Laila wa Laila ndio mnafuata nyinyi, lakini kama ni za Mtume haziko. Ni maneno tu ya watu, kina nani kasema, nani kasema, basi. Kwa hiyo hakuna kitabu wao wala hakuna sunna, ni falsafa tu za ovyo.